Tunaweza tukasema kwamba unakuta familia inaweza kummilikisha mtu ardhi, lakini hawana document ambazo zitamfanya yule mmiliki ardhi atambulike kisheria au kiserikali.
Umiliki wa ardhi ni haki ya kila mmoja.
Kwa hiyo ni kuangalia jinsi gani kwa pamoja tunaweza kusukuma gurudumu hili.
Nitumie fursa hii kushukuru. Kwanza nianze kushukuru waandaaji. Tumekaa siku ya tatu leo, ama hakika hazikuwa za bure. Kuna jambo ambalo tumelibeba, tutaenda nalo, lakini kuna yale ambayo tumeyaacha yatakwenda kuboreshwa na yatatumika kesho na kesho kutwa. Basi zimekuwa siku za manufaa kwetu wote kwa hizi siku tatu. Lakini ni shukuru pia kila mmoja ambaye ameshiriki session hii ya siku tatu. Tunafahamu mwisho wa mwaka huu mna mambo mengi ya kufanya, wengine huko ofisini mna maripoti, mna nini na nini, na kuna maofisi ambayo yashafungwa, watu wako mapumziko sasa hizi, lakini leo tuko hapa, inaonyesha willingness, commitment, na inapendeza, na tunaamini kwamba hiki ambacho kimefanyika hizi siku tatu lazima kije kionyeshe matokeo, lazima kije na matokeo, kije kionyeshe matunda yake baadaye. Tunafahamu kwamba kuna mwendelezo huko Januari na kuendelea, basi huu ni msingi, tutaendelea kujenga huko tunakoelekea. Basi tumshukuru kila mmoja kwa nafasi yake na tuendelee kuwa na moyo huu wa kuendelea kujitoa, kushiriki na kwenda kufanyia kazi yale ambayo tunayatengeneza kwa pamoja. Lakini pia nisisitize, tulishaomba juzi, tulishaomba jana, leo tusisitize yale ambayo tuliahidi kushirikishana, basi tushirikishwe kwa wakati, ili angalau tuweze kuyachakata kwa wakati na tuone kule mbele ambapo tunakwenda nayo tutayafanyaje kwa wakati. Kila jambo lifanyike kwa wakati. Kwa wakati mwingine kama nimeomba data leo nikaja kuzipata February zinakuwa useless. February tayari inaishavurugwa na jambo lingine limetokea wakati huo wa February, sasa tayari kwa tunaomba yale ambayo tuliyaomba kutoka kwenu basi tuyapate kwa wakati ili tuyafanyie kazi kwa wakati. Baada ya kusema hayo basi mimi ninachelea kutamka, lakini kwa kuwa nimeruhusiwa na mkurugenzi nitamke ya kwamba mkusanyiko huu, kikao hiki kimeahirishwa mpaka tutakapoitana tena kwa mwendelezo wa yale mengine.
Kwa majina naitwa Amina Ali, mimi ni mratibu kutoka shirika la My Legacy, na leo tumehitimisha siku tatu za warsha na wadau kuhusiana na masuala ya ardhi kwa wanawake, vijana na watu wanaoishi na ulemavu. Na kwa siku hizi tatu tumeweza kupata nafasi ya kuchambua au kujifunza kuhusiana na sheria mbalimbali kuhusiana na masuala ya ardhi kwa wanawake, vijana na watu wanaoishi na ulemavu, lakini ni pia kuangalia ni jinsi gani kwa pamoja tunaweza kufanya uchechemuzi wa masuala au changamoto zinazohusiana na masuala ya umiliki, upatikanaji wa ardhi kwa wanawake, vijana na watu wanaoishi na ulemavu katika ngazi ya chini kwa kutumia wadau hawa waliokuwepo hapa. Wadau tuliokuwa nao leo kulikuwa na wawakilishi kutoka taasisi za kidini, lakini pia tulikuwa na viongozi wa kata mbalimbali zilikuwepo hapa, maafisa maendeleo, maafisa ustawi, lakini pia tulikuwa tuna wadau kutoka mashirika ambayo yanafanya kazi katika jamii kwa ngazi za taifa, lakini pia kwa yale mashirika yanayofanya kazi kama community based organization, yani kwa ngazi ya chini katika jamii. Kwa hiyo ni kuangalia jinsi gani kwa pamoja tunaweza kusukuma gurudumu hili la kuhakikisha kwamba wanawake, vijana na watu wanaoishi na ulemavu wanaweza kupata fursa zilizopo katika kumiliki na kumanage ardhi na mali zinazotokana na ardhi.
Kwa majina anaitwa Fatma Musa Hamisi, ni katibu kutokea wilaya ya Kinondoni katika kampeni huru ya Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania, kwa kifupi SMAUJATA. SMAUJATA ni kampeni huru ambayo ilianzishwa mwaka 2022 katika siku ya mtoto wa Afrika, inayojihusisha na kupinga masuala mazima ya ukatili na ukatili wa kijinsia katika nchi ya Tanzania.
Tunapozungumzia masuala ya ukatili umebezi katika nyanja mbalimbali. Tunajua kuna ukatili wa kimwili, ukatili wa kiuchumi na ukatili wa kingono. Kwa siku hizi tatu nilizokuwepo hapa, kutokana na mwaliko niliopata kutoka kwa My Legacy, nimeweza kujifunza jinsi gani wanawake, vijana na watu wenye ulemavu wana haki moja kwa moja katika umiliki wa ardhi. Tumeona kunakuwa na sheria kandamizi ambazo huwa zinamkandamiza mwanamke, sheria ambazo huwa zinawanyima baadhi ya vijana katika umiliki na watu wenye ulemavu. Kwa hivyo hizi zana zilizopo katika jamii tunaweza kwenda kuziondoa kutokana na elimu niliyopata hapa. Nikiwa kama mshiriki wa mafunzo haya, kwanza kabisa ili jamii iweze kutambua haki zao, lazima tuweze kushuka katika ngazi za chini kabisa ambapo jamii inapatikana kwa kuweza kuwapa elimu ili iweze kuwapa uelewa kwamba umiliki wa ardhi ni haki ya kila mmoja.
Ni katibu wa SMAUJATA ndani ya wilaya ya Ubungo, ambapo SMAUJATA kirefu chake Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania. Kipekee nipende kuwashukuru au kuwapongeza My Legacy kwa jambo ambalo wamelifanya kushirikisha wadau mbalimbali kuandaa warsha ya siku tatu ambayo leo tunahitimisha, kutoa elimu kuhusu habari ya umiliki wa ardhi kwa vijana, wanawake pamoja na watu wenye ulemavu. Kama asasi mbalimbali tumekuwa tunashughulika na mambo mbalimbali hasa ya ukatili wa kijinsia na kampeni nyingi nyingi, lakini imekuwa jamii bado haijaelewa kuhusu upande wa umiliki wa ardhi kwa wanawake pamoja na vijana na watu wenye makundi maalum ambapo ni walemavu. Kwa unakuta tunavyopita katika jamii tunakutana na changamoto kama hizo katika umiliki wa ardhi, ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tumegundua kwamba kuna sheria ambazo zinawakandamiza, lakini kuna taratibu za kimila ambazo zimekuwa ni changamoto katika jamii zetu ambazo zinawakandamiza wanawake, vijana pamoja na wenye ulemavu kwa upande wa kumiliki ardhi. Tunaweza tukasema kwamba unakuta familia inaweza kummilikisha mtu ardhi, lakini hawana document ambazo zitamfanya yule mmiliki ardhi atambulike kisheria au kiserikali. Hiyo ni moja ya changamoto ambayo tumeweza kugundua katika warsha ya siku tatu, na jambo ambalo tunachukua kama wadau ni kutoka na kwenda kushuka katika ngazi ya jamii, familia pamoja na watu wenye makundi maalum, kuzungumza nao na kuambia kwamba hizi mila au pale wanapogawa urithi au property zozote kwa jamii, watoto, wanawake, wajaribu kuweka in documentations, yani kwa njia ya mfumo wa document ambapo itakuwa ni rahisi katika umiliki wa ardhi, serikali ikaweza kuwatambua. Lakini pia tumegundua kwamba vijana wamekuwa ni hawashirikishwi kwenye mambo ya umiliki wa ardhi. Wanawake pia imekuwa ni changamoto, lakini kwenye upande wa kisheria tumegundua kuna baadhi ya taratibu ambazo zinafanya watu wanakata tamaa kwenye kuweza kufanikisha kumiliki ardhi zao. Kwa hiyo tumeweza kutoa maoni yetu ambayo tunaamini My Legacy wataenda kuyafanyia kazi na kufikisha sehemu husika, kwa sababu ya taasisi mbalimbali zote tumekutana nazo na jinsi tulivyoweza kuchambua. Lakini rai yangu au maombi yangu, My Legacy wasiishie hapa tu, na taasisi ambazo zilikuwepo hapa na wanasheria mbalimbali, tuweze kupata tena nafasi wakati mwingine wa kuweza kukutana tena na kuona katika kile ambacho tumeweza kuzungumza ndani ya siku tatu, tumewafikia vipi jamii, kuwapa uelewa kama familia, wanawake, wababa pia watambue na vijana kuhusu habari ya umiliki wa ardhi. Lakini sasa je, katika awareness au hiyo uelewa ambao ufahamu ambao tumewapelekea, matokeo gani ambayo chanya tumeyapata kama jamii na serikali au taifa, tunaweza kumove on kuona kwamba jambo litaweza kuwa kubwa katika serikali, lakini mambo mengine yakaweza kuwa safi. Lakini kipekee zaidi ni wapongeze My Legacy, jambo ambalo lifanya ni kubwa sana, na taasisi nyingine waweze kushirikiana na wadau mbalimbali kwa ajili ya kufanya jambo na tukaweka nchi yetu kuwa katika sehemu salama kabisa. Nashukuru sana.
Ni Season 2 na Laptop Center tunakuletea punguzo la hadi 20% pindi utakaponunua laptop aina yote ile uitakayo hapa kwetu. Fika dukani kwetu kisha chagua laptop ya aina yote upate ofa yako. Tunazo laptop za aina mbalimbali kama vile HP, Lenovo, Acer, MacBook, Dell na kadhalika. Pia tuna accessories za kompyuta kama vile laptop stand, mouse, keyboard, laptop bags, SSD Na kadhalika. Na hatuishii hapo, ukinunua laptop kwetu tutakupatia begi la kubebea laptop na wireless mouse bure kabisa. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Ndanda na Aggrey. Kwa Dar es Salaam delivery ni bure na mikoani tunatuma mizigo kwa uaminifu 100%. Tupigie leo 0784150021 au 0656752151. Instagram net laptop_center_tz na laptop_center_Tanzania. Laptop Center, we deliver what is best.